Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Zari the Boss Lady baada ya kuzungumza live kwenye Insta live yake, baada ya kumaliza, naona ameanza kuzungukia peji za timu yake,
Kuangalia wanasema nini, wananiongelea nini mimi hapa.
timu Zari, wanasemaje kuhusiana na dozi ambayo nimetoa.
Kwa maana yake anapita kila chocho, kila engo, kila kona.
Huyu mdada anapita Yaani kama ni timu Zari alafu Zari hajafika nyumbani kwako leo, basi jua wewe ufahamiki.
Au akakukuta umeposti vitu vingine tofauti na story zake, si unaposti mara maua, umekwenda na maji. Atakwambia badilisha hilo jina, si Zari ni nini, tafuta jina lingine, mwite hata mtoto wako. Hilo jina la Zari toa. Toa kabisa, maana wewe mimi kinachonisibu mimi hutaki kuwa karibu na mimi. Kwa hiyo naomba unajua zile Zari akiamua hapo anaweza akaingia live kwa ajili au ana group lake la WhatsApp la mashabiki zake. Unakuta anaingia na anawaambia jamani, sasa naomba mnisikilize. Leo anajirekodi video afu anawatumia kwenye group. Anaanza kutoa ma comment pale, ndio bosi. Kesho nitakuwa live saa ngapi? Kila mtu baada ya hapo ni kuanza kupost kwenye watu wajue kinachoendelea. Pesa hiyo bosi.
Mama Dangote.
Hiyo ni Zari the Boss Lady.
Sasa kuna huyu hapa anaitwa Zarina Nation, yeye ameposti huu ujumbe na Zari the Boss Lady kukaa mbali. Kama tulivyokwisha kuambia, leo anakagua wale mashabiki zake.
Kaja kutoa neno. Je, mnatenda nilichoagiza? Hatari sana.
Huyu amemposti Diamond anacheka kweli kweli, akasema kwamba please don't forget to subscribe on my YouTube channel. Manake huu ni msemo ambao aga anautumia Karima Story.
Alafu na Zari ndo akasema kwamba hivi subscribe kwenye channel yangu si nini nini mauongo.
Mauongo.
Link kipo kwenye mauongo.
So, anasema kwamba leo Mrs Keyboard hata lala.
Ndo nani sasa Mrs Keyboard?
Karima Story.
Okay.
Anasema leo Mrs Keyboard hata lala. Chambo moja tu kutoka kwa Zari atahala wiki nzima. Na hapo the main account Juice Straw soon na yeye ataingilia kati. Mlija Juice.
Ambaye aliitwa na Shilole.
Na Shilole. Nani?
Huyo ni Mange Kimambi, ila asivi anaelekea kuamka Marekani asivi kidogo.
Ndio Mlija Juice.
Wameshaamka.
Wameshaamka.
Wameshaamka asivi ni kama saa 3 hivi asubuhi.
Yuko ananawa uso.
Kwa hiyo saa mbili hivi kwa ameshaamka, ana check check Insta kuna nini
So anasema kwamba Mrs Keyboard anasema kwamba hata lala. Chambo moja tu kutoka kwa Zari atahara wiki nzima. Na hapo main account Juice Straw soon na yeye ataingilia kati. Wait and see darling. It's been 8 years, nothing new. Sababu Zari the Boss Lady mwenyewe amesema kwamba amekaa kwenye game miaka 8.
kwenye mitandao ya kijamii.
Sio msanii, sio nani.
Sio bongo movie, sio mwigiza movie, sio bongo movie hasa.
Najawahi kuchuja.
Yuko vile vile.
Vile vile.
Kwa manake na watu wanaofuatilia.
Anasema hamna kipya. Hamna kipya.
Ameingia live bana, kanishtua bana. Watu 19,000.
Watu 19,000 wanamfuatilia.
Karibia 20,000.
Wanataka wasikie Zari atasema nini.
Anaongea nini?
Unaona? Sasa Zari the Boss Lady bwana hakukaa kimya. Kwa huyu unaona ujumbe ukamfurahisha, akasema vijana wako vizuri, wanafanya kazi.
Wanafanya kazi.
Zari the Boss Lady akaja akasema kwamba wamejaa village excitement with cheap bundles. Anasema don't forget to subscribe to my uongo. Link in my bio. Chasing crowd for likes and comments na kuendelea.
Hatari sana kwamba wamejaa village, ushamba wa kijijini, yani
Ushamba wa kijijini. Alafu anasema ana cheap bundles.
mabanda ni chipu.
Anasema Uganda wanalipia mpaka tax.
Yani wanalipia ya mabando.
Kodi. Kodi ya mabando.
Kwa maana yake inakuwa ni kazi.
Lakini hapa Bongo sisi hapa tunateleza tu.
Ni mavocha. Nipe Tigo ya 500 hapo basi. TTCL ya 400. Yeah. Alafu bado tena ukishapata 500
Hiyo kuna kipindi zilikujaga vocha za 250.
za 250 ya zilikuwepo. Kwa 200 tu hapo, nipe Airtel ya 200 hapo. Kwa maisha yanaenda, yani kwa na 200 ni dili kabisa, yani maisha chipu. Ila serikali ikisikia inaweza kapandisha gharama sana mabando. Sasa serikali inaweza kapandisha kesho tu, kumbe vijana wanafurahia. Sikia wanacheka na kucheka hawa.
Nchi huru, nchi huru ndugu yangu.
Sasa ukashangaa bunge linalofuata hapo mabando vijana inabidi waongezewe.
Kwa sababu wanakula burudani tu, watashinda mtandaoni kwa sababu ya mabando ni cheap.
Watu wanakula burudani.
Kwa sababu unaweza kusema kwamba vijana wafanye kazi kwa sababu mabando ni cheap. Endapo mabando yatapanda bei, watafanya kazi kwa bidii. Bunge lijalo ndugu yangu. Sasa shangaa mbunge hapo mmoja hata anasikiliza hapa, samahani mabando yako juu sana ise. Zari asisingizie mabando ni cheap.
Baada ya kuzungumza hivyo, huyu hapa anasema kwamba Zari, nakupenda Zari, please nijibu leo na mimi nitambe.
Tamba tamba tamba.
Ndo nakuta anajibiwa alafu anaenda kuchapisha kabisa tu.
Anaenda kuprint asema Zari the Boss Lady ashawahi kunijibu mwaka 2000 na anakuwa ameandika historia fulani ya mwaka 2021. Unajua hata ukijibiwa siba, hata mimi Mondi hapa akinijibu akiniambia ya niaje dogo lake. Nasema yep, yes. Huyu ndo Mondi.
Huyu mwingine anasema kwamba Zari the Boss Lady, Mama T huko anasema eti Mama Dangote amekupea block. Anasema kwamba ukiwapa moja tu wanaharisha. Ana maana gani?
Unajua jana nilikuwa napita kwamba Mama Dangote si kama block si nini nini si kama ni follow. Nikasema jamani mimi sijui.
Sitaki kuweka neno.
Sitaki kuweka neno.
Kwa sababu kwamba social media bwana kweli kweli zinachekesha. Unasema kwamba anasema kwa sababu hawezi wakashindana na wewe, basi anasema kwamba basi wanahakikisha wanakutusi na kukuchafua. Anasema kwamba stay strong, wewe ni mshindi. Mwingine anasema kwamba Zari the Boss Lady, because it's your son and you Zari, the person they hate so much. Anasema kwamba they are behaving like he got on hate. Anasema stupid people. Anamaanisha nini? Hata sijamuelewa kwa kweli, Kiingereza kigumu. Kwa sababu kwamba nimemuuliza ako na ngapi, naona leo atafikisha a million.
Nini hiyo tena?
Sijui.
Post au?
Sijui. Anasema kwamba nimemuuliza ako na posti kwamba posti namba ngapi, naona leo atafikisha a million.
Hapo post hapo.
Sijui ana maana gani.
Okay, next mambo ya post au labda au ambao wanasema subscribe kwenye channel yangu.
Kwamba
Labda ndo anamza na ule umeposti na posti ngapi? Wewe inaweza hivyo.
kwa naona leo ataposti milioni.
Milioni.
Kwa sababu kwamba anasema mtu mmoja bwana explain, aelezee kwangu kwa nini watu wanamshambulia sana Zari the Boss Lady. Anaomba aelezewe.
Instagram kwamba kwa nini wanamshambulia sana? Sijajua ni nini hata mimi. Ukiniuliza kwa nini Zari anashambuliwa sijui, sina sababu. Lakini sionage anashambuliwa wapi kwani?
Kwamba hata wewe hujui kwamba Zari kwa nini anashambuliwa.
Anashambuliwa afu sijai kuona anashambuliwa. So ushaona anashambuliwa Zari?
Zari the Boss Lady kwamba watu wanamshambulia.
Unajua Zari kitu ambacho huwa watu wanakuwa hapo kimya. Kwa mfano kabla Rafaeli hajafanya ile tukio, alikuwa kimya kabisa, hakuna mtu anayemwongelea si nini, Zari the Boss kafanya hiki na hiki. Ila mtoto wake akafanya kitu, wabongo akasema ehe, hapa sasa ndo penyewe. Wakaanza kupita naye, wakatembea naye, wakatembea naye, baadaye tena watakuja wakate. Wakati kidogo leo asingeingia live Zari the Boss Lady, wangekaa kimya. Umeona? Lakini tena alipoingia mwenyewe ameibuka tena. Kwa maana yake yani anapambana nao.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.